Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So kufuatia kwa mafanikio ya ngoma ya Harmonize akiwa ameshirikishwa na Killy, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe kufanya vizuri huko YouTube na katika social platform nyingine kibao, ni kwamba Diamond Platnumz baada ya ngoma hiyo kutrend, tulimuona akiwa yuko Nigeria anashuti video na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri huko Nigeria. Sasa inaonekana kwamba Diamond Platnumz bwana yuko katika plani za kuachia ngoma au EP yake ambayo aliahidi wa Tanzania kwamba ataiachia mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2022 kabla ya kuachia album ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa takriban mwaka sasa. Ni kwamba Diamond sasa ili kutengeneza mazingira ya yeye kufanya kazi kiurahisi ili ipate exposure moja kwa moja, Diamond Platnumz ameonekana kama vile amefanya jambo kwa ajili ya kupata ile publicity. Na of course bwana Diamond amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi na kimezungumzwa katika page kibao siku hii ya leo, ni kufuatia yeye kununua pete takriban pete 10 kwa mara moja. Pete 10 amenunua kwa mara moja. Yaani pete hizi bwana zinaonyesha kabisa kwamba ni gharama. Of course atakuwa ametoboka hela nyingi, lakini kwa yeye mwenyewe pia amezungumza ni kiasi gani ambacho ametumia katika swala zima la kununua pete hizo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti kuhusiana na hiyo issue ya kununua pete hizo, akiwa ameandika pale pale gharama za hizo pete ambazo amezinunua hivi karibuni. Pete hizi bwana ni kwamba ni unique, tunaweza kusema hivyo, yani ni custom made. Tukisema kwamba ni custom made ring ambazo zinapatikana, ambazo ana uwezo wa kuzivaa vidole vyote 10 vya mikononi. Pete hizo ambazo amenunua Diamond Platnumz na ameposti kupitia Insta story yake kama nilivyokuelezea hapo awali, ambapo Wasafi wenyewe, Wasafi Media kama Wasafi Media wameposti kuhusiana na hiyo situation, wameandika pale kwamba Diamond Platnumz shows off his 20,000 dollars rings. Alafu wakaendelea wakatafsiri tena kwa Kiswahili wakiwa wamemaanisha kwamba Diamond Platnumz ameonyesha pete zake ambazo ni zaidi ya milioni 460 za Kitanzania ambazo amenunua kwa kiasi cha pesa za Kimarekani, yani dola 200,000. So kwa gharama hii hapa bwana unaweza ukanunua Lamborghini au Ferrari, hicho kitu tunafahamu, lakini yeye Diamond Platnumz ameamua avae pete vidoleni. Na pia vile vile staili hii ya pete bwana, sio kwamba Diamond Platnumz ndo mtu wa kwanza kununua pete za aina hii, kwa sababu pete zake zote hizi ambazo amezivaa hizo 10 nilizokuambia zina herufi. Kwa mfano mkono wake wa kulia kuna pink ring, tukianzia ile kidole kidogo kina herufi S, alafu kidole cha shahada kina herufi sorry, kidole kinachofuata of course ni shahada, tuseme upande wa kulia ni kwamba kina herufi I, M, B na A, yani akiwa anamaanisha kwamba mkono wa kulia amevaa pete ambazo zina initial name ya jina Simba, and then upande wa kushoto kuna initial name ya jina Chibu. Yani tunafahamu kwamba Diamond yeye anaitwa Nasibu au anajiita Chibu Dangote. Sasa huku mkono wa kulia ni Simba, mkono wa kushoto ni Chibu, kwa hiyo ni Simba Chibu, akinyosha hivi vidole vyake vyote 10 mbele. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amefanya, na hizo pete ndo kama nilivyokuelezea kwamba zina thamani ya dola za Kimarekani 200,000, lakini ukiconvert hiyo pesa katika Tanzanian shilling ni sawasawa na takriban milioni 240. So kupitia page hiyo ya Wasafi wameandika kwamba Simba Diamond Platnumz shared a clip of his video showing his fingers rocking customized iced ring worth of 20,000 K dollars. So hicho ndio kitu ambacho ameandika. Alafu pia vile vile alafu akasema kwamba the 5 rings on his finger on his first hand all are all engraving of single letters in his name Simba and the other one Chibu. Wameandika hivyo kwa Kiingereza. Naona siku hizi bwana Wasafi bwana wameamua wawe wanaposti alafu wanaandika kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu wanadai kwamba Wasafi FM na Wasafi TV au Wasafi TV wenyewe wanajiita kwamba Africa is watching, wakiwa wanamaanisha kwamba Afrika nzima inatazama. Kwa hiyo huduma zao sasa hivi wanajitahidi sana kuzicustomize katika lugha ya Kiingereza ili zifike almost Afrika nzima. So hicho ndio kitu ambacho ameandika hapo, lakini kwa Kiswahili ndio hivyo nilivyokuelezea kwamba jamaa bwana amenunua pete zenye hiyo gharama niliyokuambia hapo mwanzo. Lakini sio page tu ya Wasafi, kuna page nyingine kibao huko mitandaoni, yani huko Instagram ukipita utakutana kwamba wameposti kuhusiana na hiyo situation, ikiwa watu wengine wamedai kwamba ni issue ambayo Diamond Platnumz amepiga mkakati kwa ajili ya kuzima hii ni kama stunt au kiki kwa ajili ya kuzima swala zima la trending topic ambayo ina run sasa hivi hapa mitandaoni kuhusiana na issue ya Harmonize kufanya vizuri na ngoma ya niliyokutajia, ngoma iliyoshirikishwa na Killy, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe. So kuna page hapa imeandika kwamba Money Talk. Unaambiwa kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe amedai kuwa jumla ya vito vyote vya thamani ambayo amevaa katika mikono, yani vidole vyake tu, ni sawa na dola 200,000 za Kimarekani, ambayo kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 461,562,400 shillings kwa fedha za Kitanzania. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ngoja nikutafutie comment za wadau walizokuja kuzungumza kuhusiana na hiyo situation ya Diamond Platnumz bwana kuamua kununua hizo pete. Of course tunafahamu kwamba Mama Dangote naye pia amepost hiyo issue, lakini ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa za watu ambao wamezungumzia hii issue. Kuna mtu hapa anaitwa Baby White 44 amesema kwamba bwana ni yeye ameandika tu kwamba ovyo. Huyu hapa anaitwa Here Victor underscore amesema kwamba bwana mwambie atoke kwenye nyumba ya kupanga ndo tutakubali. Of course Diamond tumeona amenunua Rolls Royce, anadai kwamba amenunua hizo pete kwa gharama hiyo. Alidai pia vile vile amenunua saa Rolex, iced out Rolex ambayo alidai kwamba amenunua kwa takriban milioni 60 za Kitanzania. Lakini tunamuona amepanga pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Sasa kama mtu ungekuwa na pesa, of course ungekuwa tayari umeshashusha mjengo wako obviously. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa SE Junior underscore amesema kwamba bwana, kumbe vidole ndo vinaitwa fingers kwa Kiingereza, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa, kuna bidada hapa anaitwa Mona Lisa 360 amesema kwamba fingers that hata English hujui. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Muswamba amesema kwamba bwana, he's a liar and a big joke, akiwa anamaanisha kwamba huyu Diamond ndani hii issue alivyosema kwamba amenunua cheni, sorry, amenunua pete 10 kwa hiyo gharama aliyoitaja, huyu dada amesema kwamba he's a liar and a big joke, yani kwamba ni muongo na pia vile vile ni kituko. Alafu akaendelea kusema kwamba wakati analipa kodi mama yake na dada yake wanauza vitenge na kutafuta wateja kwenye Instagram. Yeah, of course hivi vitu ambavyo amezungumza ni kweli. Tunaona kwamba Mama Dangote bwana anauza vitenge pale Sinza. Ukipita pale Sinza pale upande wa kushoto huku kuna duka pale la Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote wanauza vitenge, na pia vile vile mwenyewe Diamond amepanga. So watu wengi sana kila anavyozungumza Diamond kwamba ana spend pesa kiasi hiki, watu wengi sana wanaona kama vile ni uongo kutokana na situation ya lifestyle yake the way ilivyo. Ukiwa kama mdau, wewe sijui unazungumziaje ili swala, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.